Amewasili Arusha kwa mara ya kwanza akiwa mkuu wa mkoa huu. Kutoka katika uwanja wa ndege wa Arusha Kisongo, Paul Makonda akapita katika mitaa mbalimbali ya mkoa huu akiwa amebebwa katika gari ya kubeba watalii baada ya kukabidhiwa ofisi na mtangulizi wake aliyekuwa mkuu wa mkoa huu John Mongela, ambaye sasa ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa bara. Paul Makonda akazungumza pia na wananchi wa mkoa wa Arusha ambao wamejitokeza kwa ajili ya kumlaki.
Habari ya kutumia madaraka kuwakandamiza wanyonge, habari ya kuwapendelea wenye vyeo na wenye pesa imefika mwisho.
Paul Makonda akazungumzia pia suala la kupandisha hadhi ya utalii, na hapa akibainisha mikakati mbalimbali ya kuongeza idadi ya vitanda katika eneo hili la kanda ya kaskazini.
Tukiongeza hoteli tumeongeza ajira, tukiongeza ajira tumeongeza kipato kwa wakulima, na hivyo tutaboresha maisha ya wananchi. Lakini utalii wa aina ya pili ambao Daktari Samia anautaka ili kuikuza Arusha ni utalii wa mikutano.
Mategemeo yetu ni kwamba utalii ukue, uingize pato kubwa na ulete ajira kubwa kwa wananchi wa Tanzania, na hasa kuingiza pato la taifa. Tutoke sasa kwenye mabilioni tuingie kwenye matrilioni.
Akawakumbusha wajibu walionao watendaji katika jeshi la uhamiaji kuhakikisha kwamba pasi za kusafiria zinapatikana ndani ya muda wa siku 7 tofauti na siku 14 za sasa. Lakini pia akiwanyoshea kidole watendaji katika sekta ya ardhi, akitoa miezi 3 ya kusuluhishwa kwa migogoro yote ya ardhi ndani ya mkoa wa Arusha.
My brother, una miezi 3. Sitaki nisikie mgogoro wa ardhi kwenye mkoa wa Arusha. Yaani uchague miezi 3 au uombe kabisa uhamisho.
Ni yapi matarajio na matazamio ya wakazi wa Arusha baada ya ujio wa Paul Christian Makonda kama mkuu wa mkoa huu?
Yeye aimarishe uchumi, apambane na mafisadi aliosema kwamba atapambana nao wanaocheza na pesa za Mama Samia.
Kikwazo kikubwa ni kwenye hii mikopo, umiza ndio inawasumbua. Tunamuomba sana Paul Makonda awasaidie wamama Arusha kupitia swala la mikopo.
Sasa jukumu alilonalo Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, ni kuhudumu ndani ya wilaya 6 na halmashauri 7 za mkoa wa Arusha. Ni yapi yatajiri ndani ya uongozi wake? Ni swala la kusubiri na kuona. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.